Mwanaume amekuona siku ya kwanza, hakujui, humjui, anaomba namba ya simu, umempa. Siku ya kwanza hamjuani. Haya basi, hilo tuliweke kwenye mambo ya kidigitali. Sasa hivi kidigitali, tuache ushamba, sawa? Siku hiyo hiyo anakutumia message ya kwanza, anakutumia message ya pili, naomba vocha. Au kuna wale wajinga wengine utasikia nitumie vocha ya jelo tuchati. Unamwambia mwanaume mchati, humjui, hujui nia yake ya kukutafuta, hujui ana malengo gani na wewe, nitumie vocha tuchati. Mwingine tayari anaona huyu mwanamke anajiuza, huyu mwanamke ni wahovyo, anaamua kukutoa kwenye malengo yake ya kukuoa hapo hapo. Na hata kama akiingia kwenye mahusiano na wewe, anakutumia, mwisho wa siku anakutelekeza, anakuja kuoa mtu mwingine. Changanya na ule usumbufu wa kuombaomba 10,000, 20,000 nini, anaona kabisa haumfai. Lakini kuna hawa namba mbili, hawa ndio hatari. Kuna yule mwanaume mwanzoni hakomplaini chochote ambacho kimetokea kati ya wewe na yeye. Ameomba namba ya siku ya kwanza umempa, sijui ukaombaomba vocha, ukawa unaongea nini, unajichatisha mambo ya kipumbavu, mwanzoni anakupigisha stori za hovyo unaitikia na nini. Sasa yeye anakuoa hivyo hivyo. Halafu sasa ukishaingia kwenye maisha yake, ndo aanze kusema hizo kasoro zako. Ndio iwe fimbo ya kukuchapia, ndio iwe sababu ya yeye kuto kukuheshimu. Kuna wanawake mnapitia ndoa za namna hiyo. Mwanzoni mwanaume wako alikupata kirahisi, na ndio maana sasa hivi anakufanyia chochote, kwa sababu anajua hauna cha kumfanya, huna pa kwenda. Kwanza anakuona wewe ni mwanamke usiyejiheshimu. Kuna wanawake sasa hivi mwanaume wako hata akiona namba ya simu haieleweki kwenye simu yako, akisha kuuliza maelezo unajingatangata, nakwambia mbona wewe kawaida yako, wewe mbona muuni wewe. Na hapa nimepunguza ukali wa maneno. We muuni tu wewe, mbona ndio zako kugawa namba? Hakuna neno mwanaume wako anajiwekea mipaka kukutamkia wewe. Alishakudharau. Unajua kwa nini hiyo hali huwa inatokea? Tena inatokea kwa wengi. Kuna wanaume wengine mwanzoni kwa sababu tu amevutiwa na wewe sana, huwa hakomplaini chochote. Sasa kuna siku chache tu mwanaume atakuwa ana kimuhemuhe sana na wewe, yani anavutiwa sana na wewe. Halafu kuna muda ile hali inakuja kupoa sasa. Wewe ndio unakuwa sababu ya yeye kuendelea kuvutiwa na wewe. Sasa hapo ndio wanaume wanaporudi kwenye akili zao. Ndio hapo ambapo ataanza kukumbuka namna ambavyo amekupata, ndio itakuwa hukumu yako kila siku, ndio atakuwa anakusemea umo umo, atakuwa anakuita we muhuni, mwanamke wa hovyo, unaanza kutia huruma. Hakuna chochote mwanaume anachoanza kuhofia kukufanyia wewe. Ujumbe wangu kwa mwanamke yeyote ambaye hujaolewa, ji-upgrade mapema. Yaani kabla hujaingia na mwanaume kwenye ndoa, mapema ji-upgrade kabisa. Onyesha jinsi wewe ulivyo mwanamke mwenye msimamo, onyesha kwamba wewe ni mwanamke unayejiheshimu, onyesha kwamba wewe ni mwanamke unayejitunza, mwanamke ambaye hauingiliki kirahisi. Hiyo ndio tiketi ya wewe kwenda kuheshimika kwenye maisha ya ndoa. Mwanaume anakusimamisha barabarani. Mwanaume anakusimamisha vichochoroni. Mwanaume anakupa simu yake, andika namba hapa. Kataa hivyo vitu vya kijinga. Mwanaume asikupigie mluzi karne ya leo. Mwanaume asikuite sister sister sasa hivi. Kataa kabisa ujinga huu. Kataa mazoea ya kipumbavu hayo. Mwanaume akupate kwa njia ya ugumu. Mwanaume asiipate namba yako siku ya kwanza. Wewe sasa hivi bado hujadoda, huna umri huo kwamba una kiherehere kwa sababu unaogopa umri umeenda. Unahofia kwamba nisije nikakosa huyu labda ni mchumba, huu una haraka. Umerelax tu. Haraka ya nini? Unampa namba mtu siku ya kwanza, wewe unamjueje? Kwa nini mwanaume afanye mazungumzo ya muhimu kama hayo ya kutaka kukuapproach wewe kwenye simu, hasa hasa kukuapproach kuwa mke? Kwenye simu wewe achia hao wahuni waendelee kuapproachiana humo kwenye simu, ili na ndoa zao zikawake moto, wawashiane moto kisawasawa. Wewe unayetafuta kuheshimiwa na mumeo, mumeo anapoingia na wewe kwenye maisha ya ndoa akupe heshima ya pekee, mfanye mumeo ateseke kukupata. Mwanaume wako asikupate kimazungumzo siku ya kwanza. Asikusimamishe kichochoroni ukasimama. Asikusimamishe barabarani ukasimama. Asikuombe namba ya simu ukampa. Ifike mahali mwanaume atafute mtu wako wa karibu, Aombe aje kuzungumza na wewe. Mtu wako wa karibu akatae kutoa mawasiliano yako mpaka akuulize wewe. Mtu wako wa karibu anapokupigia simu, kuna mtu anaomba namba yako, mwambie mimi sitoi namba kwa watu wasiojulikana. Ifike mahali mwanaume akupate wewe kwa njia ya ugumu. Hiyo inatengeneza heshima na mipaka mikubwa sana kwa mwanaume. Anajua huyu mwanamke nilimpata kwa njia ngumu sana. Huyu ni mwanamke aliyekuwa na misimamo. Huyu ni mwanamke aliyekuwa anajiheshimu toka mwanzo. Hatakuwa mtu anayekudharau, hata kuchukulia vibaya mkishaingia kwenye maisha ya ndoa. Anajua hata kukupata ilikuwa ni shida. Wewe ni mwanamke ambaye ulikuwa unajitambua tangu awali. Hatakuwa mtu anayekutamkia lugha chafu. Atakuheshimu. Lakini wengi wenu sasa hivi mnapitia hizo hali kwa sababu ya makosa mliyoyafanya mwanzoni. Mwanaume huku mwanzoni anaweza asicomplain, akaanza kucomplain akishakuoa. Kaanza kukumbuka namna alivyokupata, kaanza kuona wewe ni mwanamke wa hovyo, muhuni. Akakuongelea chochote, akakufanyia chochote na wala asihofii. Kwa hiyo wewe kama mwanamke uko hapa ili maisha yako ya ndoa yawe mazuri, mazuri, ili uheshimiwe na mwanaume wako, ili mwanaume wako aje awe anajiwekea mipaka. Ni wewe ukionyesha misimamo yako huku mwanzoni, ukionyesha jinsi unavyojitambua huku mwanzoni, ukionyesha jinsi unavyojiheshimu, jinsi unavyojitunza huku mwanzoni. Mwanaume akiangalia haoni mwanamke kama wewe. Wote anaona ni wale wa kugawa namba siku hiyo hiyo. Lakini wewe umekataa kumpa namba yako, umekataa kutoa ushirikiano wa mazungumzo, umekataa kuitika alipokuita. Yeye mwenyewe anavutiwa. Wanaume wanapenda sana wanawake wagumu kuwapata. Lakini mnaoteleza tu kirahisi, mwanaume ameshateleza, ameshakupata, ameomba namba, yani mwingine anaahirisha hata kukuoa. Na mwingine anakuoa kwa sababu kwa wakati huo hacomplain, afu anaanza kucomplain akishakuoa. Sasa hao ndio wanaokuja kuwatesa sana kwenye maisha ya ndoa. Kila unachokifanya mwanaume akioni anasema wewe mwanamke wa hovyo, anakutukana na kuongelea maneno mabaya. Kumbuka mwanzo wenu alikupata vipi wewe? Ulijirahisisha mno. Ndio maana hata sasa hivi anakuona wewe ni mrahisi, anaona anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo kama uko mwanamke unayenisikiliza hapa, jiwekee mipaka yako mapema, tengeneza heshima yako mapema. Hiyo ndio tiketi ya kwenda kuheshimika hata utakapoingia kwenye maisha ya ndoa. Wanaume hawawezi kukuambia hichi kitu, lakini wanaume wengi wanapenda, yani apate mwanamke kwenye ugumu, apate mwanamke ambaye ana uhakika kwamba huyu anajiheshimu hasa. Lakini wewe kusimamishwa ovyo barabarani, hujaolewa, unaombwa namba, watu wanakupa simu, andika namba hapa, fanya hiki, naomba unaanza kuomba hela, unaanza kuomba vocha, unaitwa kwenye mageto yake ovyo ovyo, unakubali akujue ovyo ovyo, huna mipaka kabisa. Nakwambia hivyo ndivyo utakavyoenda kuishi pia kwenye maisha ya ndoa na huyo mwanaume. Usitegemee heshima kutoka kwake.